Ni ajeni wadau manze, karibuni tena kwa episode ingine ya Roroa manze, turoroe pamoja manze. Before niendelee manze, na apologize sana kwa sound yangu. Most of the time nasikianga watoi, hata mimi nashanganga huwa wanatoka wapi time yenye nataka kurecord. Ni watoto wetu, sasa tutafanya nini? Lazima nitashika mic hapo hivyo, mnipe tu time kiasi. Story yenye imetuleta hapa hivi leo ni story sad sana, na the saddest part ni ati most people hawaoni ikiwa issue. Most people wana make fun of it hapo hivyo kwa comment section. Story ya leo ni ya jamaa fulani manze aliugua majeraha. Cha tusikie hii story. Nairobi man Steve Godia suffers severe burns after girlfriend burns him with hot water on Valentine's Day and transfers 318,000 Kenyan shillings from his account. Acha tusikie kuliendaje. A Nairobi man, Steve Ogodia, is recovering in hospital after his girlfriend allegedly attacked him with hot water on the eve of Valentine's Day at his house in Umoja One Estate. Godia said the incident followed a confrontation over claims he was still in contact with an ex-girlfriend. He alleges the woman boiled water and poured it on his face at night, leaving him with severe burns, swollen eyes and intense pain. Manze, before tuendelee, mi kwanza nataka kuapologize sana kwa huyu jamaa anaitwa Godia manze, najua kitu yenye anapitia si mchezo. Lazima ana go through. So mi nimekuwa karibu na msee mwenye ashaichomeka na sio experience anaweza taka anybody apitie. So pole sana manze to the guy. He was rushed to hospital where he remains under treatment. He also claims the suspect fled, stole his two phones and transferred about 318,000 Kenyan shillings from his bank account. The case has been reported to police and is being investigated as attempted murder and grievous assault. With the suspect still at large, Godia, a third year Multimedia University student, says the attack forced him to miss exam and disrupted his studies. So huyu jamaa kwa hivyo hata ni student manze. Inamaanisha manze ni msee young sana most probably, ama alifigure out life kiasi akaamua kujirudisha shule. Lakini mi nataka kuongea na kila msee manze. Mwenye ana feelingi anataka kufanyia msee wake kitu mbaya, yani huyu jamaa the biggest alikuwa na deserve ni bare ya kisogo maybe, kama ukweli alikuwa na cheat, lakini bado hata hiyo mi na stand by the for sure, for sure haifai. Hebu thought process ya huyu madam, to be honest. Sasa mimi nikishachoma huu mtu wangu, mi nataka nichukue maji moto nichome huu mtu wangu, hata nijua hata waienda kwa msichana mwingine. Na wewe haujifikirii ama unaona ukishamchoma maybe utakimbilia Uganda, lakini hati yako itakuwa place gani? Kuna huu jamaa mwenye ashailetwa NTV story yake, ule jamaa mwenye alijimada na akaenda akaua hadi wife yake, watoi wakiwa hapo hivyo. Hebu acheni niwaulize, kwani huwa ina take wasee wengine nini kupunguza pressure? As in huyu msee sasa ameache tu kukasirika. Juu msee alitoka from Nairobi, I think ilikuwa Busia, I think. Akaandika hadi plan. Na anajua huyu msee anajua kabisa wako na watoi na huyu madam. Na huyu madam si ati hata alikuwa na cheat. I think alikuwa amechoka tu, alikuwa anataka kumwacha tu because I think huyu msee alikuwanga, ndio uone amefika hadi kufanya kitu kaa hii, inamaanisha hata sio msee mwenye unaweza ishi naye, si mtu hata unaweza reason naye, to be honest. Huyu msee alipanda gari from Nairobi to Busia. Kwa hii gari thought process yake ilikuwaje? Hakuna kitu hata ilimwambia manze, ama basi juu ya watoi si nichoree tu. Mi nawaambia for sure, hata sahii nikisimama hapa hivi nikitoka nje, siwezi kosa kuona msichana. Na out of 50 women, huwezi kosa msichana mmoja mwenye anakutaka. Out of 50 men, I am sure huwezi kosa mwanaume no, 50 ni wengi. Out of 3 men, huwezi kosa mwanaume mmoja mwenye anakutaka.
Mi naweza taka kujua thought process ya msee mwenye anapanga kufanyia mtu wake kitu mbaya. Na huyu ni msee unasema unampenda. Wewe unampendaje hiyo design hadi unataka kumharibu sura na maji moto? Na wasee wanauliza hapo hivyo ati kwani watu wana date kina nani? Hapana, hujuangi manze msee mwenye una date, to be honest. Kucheat. Na hata ni suspicion tu ati huyu jamaa bado anaongea na ex wake. Wasee wamefanyiwa worse. Na huu madam najua hata wewe ona hii video, lakini nataka kuokoa msee mwingine mwenye anataka kufanya kitu ya ujinga. Mi nakuambia sasa huyu madam akishikwa anaenda jela for a very long time. Jela sasa itakuwaje? Nani atakuwa anamtoa kutu? Juu niko sure mara nyingi inakuanga tu ni mambo na sex na sijui nini. Hakuna mzee una own kwa hii dunia, walai tena. Hakuna mzee una own. Kila mzee anakuanga na first love wake. Na ulikuwa unaona huyu mzee akienda, maisha yangu imeisha. Lakini sasa ndio huyo wewe hapo hivyo umekaa na mtu mwingine tena. Most probably the fourth person after ule mwingine mmeachana, huyo first love. Si worth it, chorea manze. Kama unapenda, yani unapenda huyu msee sana, najaribu kuelewana na nyi, yani unapenda huyu msee sana, unataka kumchoma na mafuta ama maji moto. For what manze? As in wewe maisha yako iishe. Ni wale wasee wanasemanga if I can't have you nobody will. Hata mimi sometimes naweza jipata nimesema hiyo statement, but ni ile by the way tu, ni ile unajua huyu msee hata tukiachana after miezi 3, 4, 5, mwaka utapata tu msee, huwezi kosa msee. Ni nini hiyo inakuguarantee hivyo inafanya utake kufanyia msee hiyo unyama kama hiyo kusema ukweli? Hapana manze, hapana manze, tuchoree.